Majamaa tufanye usafi eh. Akuja beba hapa, beba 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 hapa.
Beba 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 beba. Ay ay, oya bro.
Aya, beba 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 beba.
Aya, mwisho mwisho mwisho.
Aya, shukisha shukisha mwisho ni hapo.
Haya. Hapo hivyo.
Next.
Aya, chukua ile.
We, majamaa mko wapi bana? Tujalipa rent.
Ah, tuko hapa nyuma bro, tuko nyuma.
Mko wapi?
Hapa nyuma, hapa nyuma.
Hapa.
Haya, pesa hapo nyuma, pesa hapo nyuma.
Chukua hizo mbili, wewe chukua hii chwani.
Mimi chukua ichwani, nitakupatia 70 bob tena kesho pia.
Wewe shika hii utanipatia, leta hii chwani. Wewe shika hii chwani, chukua hizo.
Chwani.
Landlord. Si nikupatie chwani alafu kuna ambao ilikuja juzi alafu ile punch nilikuwa nayo alafu Mugambi atakupea chwani na chwani na chwani alafu toe hiyo so hapo juzi. Tumemaliza rent.
Hiyo ni hatari. Tunaweza fanya yetu mazee.
Hiyo naweza fanya niko travel siku kama hiyo.
Hiyo. Unaona body kit? Mazee.
Ah, delivery.
Atubebi, atubebi, atubebi.
Imejaa.
Atubebi.
Delivery saizi.
Delivery.
Atubebi, atubebi.
Si saizi.
Atubebi excess.
Si atubebi.
Imejaa.
Atubebi, atubebi, atubebi.
Si ni delivery. Rada yawa.
Yaani CBC unapata suspension. Uko sawa kweli? Uko sawa? Hiyo homework yote lazima ufanye leo.
Usinisumbue.
Ala, mpaka umeita marafiki wako. Hao unawafukuza wote. Unawaambia uko busy. Ako busy. Oh, ala.
Hi. Poa poa.
Amekuja right on time.
Bro, nini unakuja ukidance dance mbele ya wasichana wangu?
Rada bro, hati wasichana wako si wako wawili bro.
Hiyo ni shida yako.
Bro, si ni wasichana wa campus.
Hiyo ni wewe unajua hivyo hivyo. Mkaje lakini tunaweza panda hivi juu.
Kiasi kiasi. Aliwaambia ni wa CBC.
Tunajua kuna shida.
Ah, hakuna shida. Aliwaambia pia huko jua. Huko jua.
Hiyo tunataka si makojo.
Oh, okay.
Kuna swali lingine ndugu yangu.
Can we?
Yes, you can.
Bye bye.
Hiyo homework utanibebea niko juu.
Bye bye.
Hiyo mwaka ndakubebea.
Sasa mimi kuna mwalimu amezoea kunipiga. Tukiweza kutana naye saa hii, naweza mpiga mawe hivi saa hii.
Unaweza kuwa booster. Unaweza kuwa booster.
We, ndio nilikuwa nawasho.
We, umeosha bafu?
Ah, bafu nilishaosha kitambo.
Nguo umeosha?
Ah, kitambo.
Na homework? Mama amesema ufanye homework sasa before akuje.
Sawa, my girls. Dakika kama 4 tu nimalize homework ni kama.
Sawa.
Si ndio? Haya.
Ndio. Eh? His girls. Mkoaje? Mimi sijawaleta hapa hivi. Sasa hadi mniongelesha hadi kidogo. Kwani
Ni nini inaendelea hapa Evans?
Eh?
Yaani umenikosea heshima mpaka unaleta wasichana kwa nyumba yangu.
Mama hadi mimi siwajui, sijaiwaona.
Unaniambia huwajui na ninaona hapa hadi mumeketi pamoja unawachikachika. Umeamua nyumba yangu ikuwe brother.
Ah ah ah. Yeah, au ni wa Kavochi. We Kavochi, Kevo.
Unaniambia ni ya mtoto wa CBC. Ati hawa ni wako, huyu anakaa kukuata na wasichana lika hii.
Hawa si wangu mama.
We si we nami kuleta hapa hivi.
Si ni wewe.
Ala.
Sasa ni mimi ulikuwa unadanganya. Unaleta wasichana alafu unaanza kuwekelea brother yako mdogo. Hebu enda ufanye homework. Wewe na wewe acha nikwambie. Hebu piga magoti haraka. Piga magoti. Na nyinyi nikifuba na kufubua macho. Nikiwaona kwa nyumba yangu mtajua hamjui. Hopeless. Na wewe hii tabia umeleta hutaniharibia nyumba yangu. Tumeelewana na wewe?
Sijaiwaona kwa maisha yangu.
Wewe. Na leo ni wewe hautakula huku. Umenye huo. Fanya kazi zote za hii nyumba. No huyu. Shada.
Wewe Kavochi. Kavochi.
Muite tena uone.
So nani? Ah, babe umenicall masaa mbaya, niko studio. Hata ndio nilikuwa naweka verse 2. Ah, si nilikushow nitaosha hizo vyombo nikikam. Sawa, sikia hii, sikia hii, sikia hii. Ati tunacheza dedili dedili, tuna bebili bebili. Baby, siwezi kukudanganya. Ah, tuna watch Tahidi High. Shh, Tanya. Wo wo wo. Cheki ile movie ya Ratatouille. Panya. Papa Fololo, Fololo Papa. Kaje? Nakwambia hii sasa ndio tunatoa kina BN Market. Walai. Naweza kukutaja. So unajuanga nayo mapenzi yangu like we. Aiya. Sikia hii, sikia hii, sikia hii. Ati Nyashinski na kupigia simu haupiki. Alafu umepanda pikipiki. Ponki ponki piki.
Like hiyo ni diss ya Nyashinski. Unajua akiweza sikia anaweza repost, alafu tuanze tu hivyo trending. Ati ninainama. Mziki imekataa. Sasa ninainama, nafanya hivi nyuma. Bahati mbaya. Yeah, hizo ni mangoma za comedy kiasi. Sawa babe, nitakucall. Producer anasema na mwestia time. Sawa sawa. Asubuhi njema, leo tukichambua gazeti letu la Jerusalem Daily. Na katika ukurasa wa kwanza tunaona shangwe na nderemo na vifijo upande wa Jericho Kalao, ambapo sasa tunamwona Bwana Samsoni kasema sinyoi na sinyoi, kwani mgombezi wangu ameshinda kwa asilimia 99.99 kama Dettol inapopinzania na bakteria. Napo hapo chini tunamwona Bwana Bakteria kasema tafadhali nirudishieni mitungi yangu ya gas. Alafu wale wamama walikuwa wana dance, tafadhali msifanye hivyo next time. Naye Herode kampa kongole, kamwambia tumekubali ushindwa na tuko tayari kufanya kazi pamoja na mshindi. Ila wananchi wasema wewe endelea kuwa tayari na uhakikishe umefagia State House, kwani unatoka mwaka kesho vivo hivyo kama Bwana Bakteria. Asubuhi na mapema jogoo anapokengeta. Alafu pale chini ushuhuda kutoka kwa goons wasema tumewahi pigwa shuleni, tumewahi pigwa kwa mambo ya college, lakini hatujawahi pigwa tulivyopigwa huu mtaa wa Jericho Kalao. Wasema watu wa Kalao ndio wanajua kupigana kabisa duniani mzima. Kongole na heko. Alafu pale mama moja akasema niliamka asubuhi nikakuta lami imejengwa kutoka bedroom hadi kituo cha upigaji kura. Hayo tutayaweka katika miujiza. Alafu sasa tukiingia upande wa michezo kazini, wasanii wawili waamua kutuonyesha suti zao za siku za kuzaliwa. Malaika mmoja Gabriela kasema oneni vyakula vya watoto na oneni shimo la watoto kutokea. Naye ndugu yetu Mikaela kibahati mbaya katuonyesha pango la Golgotha lake, ila wananchi wasema tafadhali usifanye hivyo tena, maanake chakula haingili hapo, hapo ni pa kutokea, hapo ni pa kutokea, yani output.
Hey, yani game inaisha saa 7.
Hey, sasa mtu atalala anything.
Mimi hata nataka nipigie HR nimwambie haki kesho mimi sitaweza.
Hey, lakini mimi nimependa venye Kenya wamecheza. Imekuwa very good game by the way. Nimefurahia.
Kenya wamecheza?
Hey.
Eh? Kwani wewe umeona World Cup gani eh?
Si yenyewe umeona?
Hai. Na mimi nidhani na mtu msharp. Hey, nikan't rethink your decision. Wewe umeona Kenya eh?
Hey, kwanza mimi nimeona ni washarp. By the way, before tulale si twende. Tuliagree twice today.
Sasa hii ni usiku surely.
Babe, tuliagree twice tu asubuhi.
Nani atajua sasa hii ni usiku?
I mean nitajua babe. Kwanza tulisema mwenyewe hafuati hizi rules anatoa fine.
Sawa twende. Wewe najua unataka tu kutajirika na pesa zangu wewe.
Twende.
Lakini penye kunaendelea hivi, Spain nikawa watabeba.
Aya, Argentina tena.
Watabeba.
Eh.
Unaonaje? Unaona hiyo dental formula? Twende twende.
Huyu kijana
Imefika mahali sasa lazima tukue tunaendelea kijana.
Kijana, kuna shida nyumbani?
Eh? Kijana, hebu kwanza leta hii. Leta hii. Leta hii.
No dumping.
Unatumia mafuta ya ndege?
No dumping.
Unatoa wapi mafuta ya ndege?
Hata anaongea kizungu.
Unajua sasa tutafanya nikaa tusaidie watu huku. Nataka ni ukweli.
Wewe kuja tukusaidie uende shule.
Mimi niko sawa kwa street.
Kuja tukusaidie tukupeleke shule usaidike.
I think anadhani tunataka pesa kutoka kwako. Hatutaki pesa, si ni sawa?
Kuja. Msaidie.
Ya kuosha gari hapa.
Mani saidia huyu kijana.
Jamaa, msiache mjamaa hapa
A few moments later.
Hii project hii naona kaa inaweza cost 1.5 M.
Yeah, 1.5 million.
Yeah.
Sorry to interrupt, but I know a guy who knows a guy. And that guy can make this project to cost less than 1 million.
Huyu kijana anaongea nini?
Huh?
Na pesa imekufunza ni ya mchango. Look at this boy.
Mtu mjinga.
Look at this boy.
Huyu ni mtu tulipata hapa hivi juzi kwa no dumping site.
Yes.
Akiwa amedumpiwa hapo hivyo. Eh? Yaani alafu kitu imeniuma sana ni hiyo kizungu.
Look at this boy.
Yaani tunaenda tunamsomesha, alafu anatumia kizungu kututusi.
What do you mean?
Who do you think you are?
I was just trying to make a point.
Hiyo point ukaenda ujisomeshe. Mtu mjinga. Nonsense. Na alikuwa amejikojolea. Sasa anakojolea hii opportunity.
Ungrateful creatures. Very ungrateful.
Sasa babe, si tutoke hivyo tukiendanga basi.
K, Mokaya, I hope my eyes are not deceiving me.
Eh?
Hii ni ile pesa tulikuchangianga kwa kijiji umekuja kufanya na hizi vitu. Mokaya, mpaka umenunua gari umeanza kubeba nao wasichana. Msichana wewe ni nani? Pole sijakuuliza, nyamaza. Mokaya ni pesa. Ay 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 ay. Ay. How I wish ningechua hata hii pesa ningenunua hata hiyo 20 bob yangu ningenunua sigara nifute. Ama ningenunua hata kangumu nikuje na machi nilale. Mokaya. Ah, ay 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 ay.
Ah, nakuaje mzee?
Ah, best manze.
Before tuikule kwanza, hebu nipige picha moja hapo hivyo ni post hapo Instagram. Haraka haraka tu nikiwa na.
Ah, yeah. Very nice.
Fiti?
Moja iko best.
Sasa piga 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 sasa. Piga nikiuma.
Usimalize bana. Best.
Ah, nipigia simu saa 8 ya usiku. Halo, ni nani?
Ni nani nyokonyoko? Ngweme ya mtu kumbafu kwenda. Yaani ni sisi tunakuchangia hapa pesa alafu kazi ni kupost hapo Instagram kula tu mahamburger tu hapa hivi.
Ai bro, ni nani bro?
Unajua hadi kitu tunaniuma ni una post kula alafu mimi niko hapa nainama bro. Kwenda huko nyoko nyoko.
Bro, ulichanga ngapi nikurudishie kwani?
Nyoko nyoko kwenda.
Huyu
Tabu toka na hizi mamatre zako kazianike huko nje. Kazi nikukojoa hii wiki mzima. Wewe kwani umetoboka?
Haya, mimi siniambie nimetoboka. Kwani hujui kukojoa kwa kitanda ni disability? Ni kama mtu waoni tu, kwani mimi najitakia?
Wewe toka na hizi maarufu zako kazianike huko rooftop.
Kwani nimekataa, si ndio napandisha saa hii.
Na wewe nilikuambia tu rent cage iko na choo ndani, ndio kwangu unamka katikati ya usiku unakojoa. Siku
Sasa mbona tutumie pesa mingi kwenda nyumba iko na choo ndani na ninajua nitakojoa kwa kitanda? Si tu save pesa tukae hii single.
Tabu toa hii ujinga hapa na ujue next semester natafuta room tutakaa na yeye. Sitakaa na wewe hapa.
Si utafuta kwani mimi nataka kukojoa mimi. Si ni chai tunapewa sana. Hebu nishikisha hapo.
Nikushikia hizi makojo zako. Pita hivi uache toa ujinga hapa, enda hivi.
Na hii ni mara ya kwanza nakukojolea. Hizo siku zingine si ninakojoanga hii pande ya miguu.
Kazi ni kunuka kaa beberu huku. Toa hizi mamatre zako huku. Na natafuta roommate.
Ati nimetoboka. Nikitoa makamasi atasema nimetoboka mapua.
Wewe mbona sikia mnapigia watu kelele na huyu roommate wako?
Si ni huyu roommate wangu anashout huku kote nikawa nimekojolea ploti mzima na nia tu nimekojolea.
Mzee mkubwa hivi unakojoa?
Mimi si ati nakojoanga kila saa. Mimi sa World Cup sikuwa nakojoa. Venye iliisha si niliamua nirudi online nione watu wanasema nini. Ha, nafungua TikTok, nafungua Instagram, napata zimegeuka hoteli. Unaingia, unapewa kikombe ya chai, jagi ya chai.
Hiyo chai pia mimi naijua, lakini hiyo chai inakunywanga mchana, ikifika usiku sikunywi sawa. Hata mimi naijua, unasikiza?
Unajua waiter anapea watu masaa kidogo na waserve. Sasa mimi niliamka usiku nikapata kwani wanakuaga 24/7. Ametuserve ingine usiku. So mimi nikakunywa tu.
Kitu utafanya ni hii, ikifika usiku hivi delete your app sawa? Ikifika tu usiku hivi toa hiyo app ndio usikojolee watu, usikojolee roommate wako tena.
Mimi hata nilikuwa dhani TikTok ndio ya mambo ya chai ya hoteli. Kumbe Instagram ndio hata maziwa imechacha ni wanaweka maziwa ile.
Ongea hivyo, lakini ikifika pale juu nipate umeweka mattress kwa kamba yangu utajua hujui.
Oh, basi songesha kwa hiyo kamba ya huyo Mkamba. Toa hiyo duvet pia ya watoto wake wamekojoa. Hiyo duvet hiyo ya brown hiyo.
Ongea, ongea kabisa, ongea kabisa.
Sawa.
I don't waste my time wewe. Ebu hurry up. Kuja. You wanted to move to a one bedroom?
Yes, darling.
What? Let me know how you're putting those house parties. How they call you calling your girlfriend.
Ah, siwezi pigisha sherehe mimi.
No, sherehe. That one no.
Siwezi.
That one no, I don't want. So tired. But as much as I look this young, I'm very experienced. You wanted to con me. Why were you saying I send you money for furniture?
Ah, zizi.
Why did you want to buy your furniture from?
Nilikuwa nataka kubuy nini?
Crib furniture. What did I say?
Oh, Crib Furniture.
Crib furniture. That's the only place you can get elegance, quality, standards. Look at me, class. Alafu unataka kubuy hizi vitu. How long does it take to drive to Kahawa Sukari? So you call me and ask for fuel. I send you money for fuel. I fuel a car.
Yeah.
Na usiniaibishe, toa hiyo kofia, toa hiyo kofia.
Sawa.
Yeah. Enda ukatafute huko.
Okay.
A very beautiful aesthetic place. Just see.
This is what you have chosen.
Yes, but sijui hadi ni ngapi.
That is not your problem. Wakufungia. They have variety of fabrics to choose from. You see, they have actually a workshop.
They are making their very own. Hii ni yao.
Acha nikachague kitanda.
Kitanda, I am the one to choose.
Eh, sawa mama.
I'm not your mother. Bed section is upstairs. This perfect. Fungiwa hiyo. Delivery will be done right at your doorstep.
Michelle, kwa nini matiti ziko nje? Kwa nini matiti ziko nje?
Nafanya siaka siaka siaka.
Siaka siaka ni ndui, siaka siaka Ngai mwathani wa matu-inĩ, siaka siaka ni ndui.
Ni challenge fulani.
Ya kurusha matiti TikTok.
Mam, ni trend, ni trend.
Trend gani, Michelle?
Ya kufanya hivi nini?
Michelle, yani umetoa matiti nje ufurahishe wanaume?
Hapana mama.
Unataka kuwanyonyesha?
Hapana mama.
Michelle.
Nataka kutrend nikuwe na namba.
Michelle, kutrend lazima utoe nguo, Michelle.
Sijatoa nguo mam, si ni cleavage.
Michelle, juzi ulifanya ile mafurubanya nikanyamaza. Nilitumiwa nikanyamaza. Brother yako juzi, brother yako ile challenge ya babuli babuli ile ya kutikisa sehemu za siri alifanya nikanyamaza. Michelle ya matiti imekuja. Ndio hiyo umewatolea Michelle. Michelle ya kutoa nguo, ukiambiwa utoe challenge ya uchi, si utafanya?
Mam, si lakini hizo ndo zinalipa bills.
So Michelle utafanya challenge ya uchi, Michelle?
Sinta trend ni
Because of kutrend, Michelle. Where are the morals, Michelle? Michelle, nimekulea na nguvu nikakunyonyesha na hii matiti yangu Michelle, na ni manzi. Unakuja badala usome unaingia TikTok.
Mam, morals haitanipeleka Maldives na itanipeleka overseas na itanilipia bills.
Morals.
Si wanasema hivyo.
Morals, Michelle. Michelle, badala usake ufalme wa Mungu ni Maldives. Michelle, ni mbinguni ama ni Maldives?
Mabi, eh?
Haujui.
Mama,
Nimeosha mikono. Fanya venye unataka, Michelle.
Mom, please.
Ukitaka kutoa nguo ukibia TikTok fanya. Nimechoka. Toka kwa nyumba yangu, Michelle.
Ilikuwa challenge ya
Hapana Michelle, toka. Michelle.
Naenda
Mimi si mimi nimeseeka. Si mimi matiti zangu zimelala Michelle, siwezi fanya siaka siaka Michelle. Si wewe unaweza fanya juu umejua uko na matiti Michelle.
Mam, sasa nitaenda wapi?
Si uende kwa mwenye wipo ni nani?
Meja.
Toka mkae na Meja. Si umefurahisha Meja? Enda umunyonyeshe.
Kina Sharon.
Acha Michelle.
Mam, lakini sinaona Wakenya wanafurahi.
Get out of my Michelle. Si umesema, si umeamua morals. Morals sitalipa bills Michelle. Enda unyonyeshe wanaume ulipe bill. Enda Maldives. Na hii simu Michelle, toka. Enda kubavu wewe. Na usikuje kwangu, enda uwanyonyeshe Michelle. Morals hazitalipa bills. Ciana ici nĩ mũgũtũraga Jesus. Gen Z mtatuua. Mtu hawezi kaa na nidhamu, ukae matiti ziko nje.
Najua nyumba iko na bela hujawahi tangu uzaliwe.
Mimi mato.
Nyumba iko na bela hujawahi ona, inakustua sana. Unataka nini?
Ni nini inaendelea kwa nyumba yangu?
Inaendelea wapi?
What has your son done to my daughter?
What has your daughter done to my son?
Mbona your son ana traumatize my daughter?
Why is your daughter giving my son dark night?
Amuka ukiniongelesha madam.
Najaribu kukando nisikupige bare ya nyuma ya mikono.
My Yaani mtoto wangu amekuwa creamy pasta chopped coriander done with some creamy things done.
Unasema nini? That is the work of a woman.
Anamgeuza mifida.
Mifida ninakuuma. Angalia simu ya Mato sasa hii uone msema msichana wako aje.
Aje.
Mipaka.
She's the price.
Na ujue amemforce.
She did herself.
Yaani msichana yako hajakalia tu kijana wangu uso peke yake. Amemkalia hadi chapati. Sasa kijana wangu akitaka out, ati mnaleta issue, mnaleta issue namna gani?
I mean. Unafaa kujua she's the price.
She's the price and my son is the what?
So hiyo kitu yenye unaita mipaka unafikiria ni kitu lovely.
Ni
Something good. Kuita mtoto mimi yao, minyao.
That is the modern love, mama. Unanisikia?
Mama,
That is the modern love. Huh? In fact hata sijasahau. Kijana wangu tangu aanze kukula kwako. Yeye na choo wako hivi. Yaani kijana wangu ako kwa kitanda, ako kwa choo, ako kwa kitanda, ako kwa ambololo imeshika mitoto. Mitoto inahara kila siku. Kisa na maana, kisa na maana.
Jaribu kusema anapikiwa na sumu.
Mwenye mafi ujisuku.
Mbona hiyo sumu haisumbuangi Dan? Si unajua Dan anapenda kukula. Dan si anakujanga huku na anakula kila siku.
Hiyo neno kweli.
Za bwerere. Mbona yeye Mbona imu affect?
Anapenda kukula bure asibe. Nani? Mato has a very delicate stomach. Unanisikia? Yes.
How is that my business?
I don't care.
Kesho hapo 12:15 sharp.
Nini?
Nakuja na thermos imejaa.
Kuja hata na birika, nitakuwa hapo na vikombe zangu nikiserve na tulipost kila kitu.
Ni kawaida yenu kwa sababu mko guilty.
We are nonchalant. We are not guilty.
Guilty.
We are nonchalant.
Homophobic.
Eh? Homophobic angawa unadhani tukujui? Unadhani Ati nini?
Tukujui. Eh? Ati nini?
Nani ajui uko kwa hii mess ingine hapa chini na nini treasurer wa ploti?
Nimefanya nini?
Nani akujui?
Amefanya nini? Si,
Eh? Si unajigonga gonga hivi na hii kitenge yako.
kila mtu anajua vizuri sana treasurer ako jealous kwa sababu mimi nilichagua daktari, no wonder akanibaia hadi hii nguo.
Kitenge.
Hii kitenge ndio inatesa, wachana na Dontire.
So wako jealous ya wako jealous juu kuna story ya mama mboga ama wako jealous juu kuna kitenge?
Hii ilikuwa inatesa. Wako na jealous kwanza, yeye na huyo rafiki yake mwingine wako both jealous kwa sababu mimi na providiwa na bwana yangu while yeye anawekwa na wanawake.
So unajaribu kusema ni kiki wanatafuta na jina yako.
Hiyo ni kiki, nonsense.
Wanatafuta kiki na hii kitenge, si wakuje watafute kiki na hii Gucci.
Si waende
Anyway, kiki na
kitu mnafaa kujua nyinyi yenye mko usijui nani huyo. I'm a woman on a mission. I'm gonna hunt you.
We are also women on a mission. Na kiki pia lazima tutafute. Kiki nyakamani. Kiki nyakamani hawa.
Na kwani leo kila mtu amefua? Hebu nianike hii.
Wewe usianike hapo, usianike hapo, naanika nguo zangu hapo, naanika nguo zangu.
Oso ni nini mbana? Si ushamaliza kuanika ama?
Na amekwambia nimemaliza, si kuna nguo zingine zinakamuliwa nakuja kuanika hapa.
Huku kuna
Hapana, usianike hapa.
Acha ufala uso, sasa nianike nguo.
Unaanika nini? Hata hii ni jezi gani unaanika bro? Si mlishatolewa.
Na si tuko na game leo ama shida yako ni nini?
Yenye mnapigania namba 3. Yenye mnapiga hakuna, anaanika nguo zangu hapa.
Oso, Oso. Sasa wewe unaona mkipiga Argentina basi ndio maana una kamba tu tutumie kwa plot.
Na amekwambia tutapiga Argentina. In fact Messi anakuja kwa grao ku crown Lamine Yamal kama the next GOAT.
Toka nitumie. Toka mazee, toka nianike nguo. Acha tu kusumbuana.
Kwani mimi si hata mimi kuna nguo zingine nakuja kuanika hapa.
Ziko wapi kwani?
Si zinakamuliwa zinakuja kuanikwa.
Sawa, si ukae basi tuona kama mtabeba hiyo game unanisumbua eh.
Sawa.
Ukae huko utaona unadhani sasa mtapiga Argentina?
Tutawapiga. In fact hata unafaa ukuje uone tuwachie game pamoja.
Siwezi watch game na wewe. Mimi unaninyima kamba unataka nikuje kwa game na wewe niko na DStv Access kwangu. Sikuji.
Sasa unaniringia, si hata mimi niko na GoTV Plus.
Na si ni sawa basi. Mimi nimekuwa nikiwatch game zote kwa DStv Access.
Hata mimi nimekuwa na watch game zote kwa GoTV Plus.
Na ziko huko DStv Access and up. Kwani mimi lazima ni watch na wewe?
Kwani sisi pia GoTV ziko GoTV Plus and up.
Unakuanga si unaongeangaje wewe by the way? Unangoja utaona mtapigwa na nitakufuata.
Hatutapigwa, hatutapigwa.
Utaona. Sitapatana na wewe.
Hatutapigwa.
Tutapatana na wewe.
Tutapatana naye wapi? Tafadhali nianike hii.
Niaje kama mama?
Niko poa.
Nimekukawia.
Walai.
Sasa nilikuwa nakuuliza leo. Unaweza prefer kuwa na mbaba ama kijana?
Eh, si mbaba msee.
Walai mbaba.
Napeleka na wapi na kijana mtu mwenye hadi hawezi nipea kitu.
Unataka kusema vijana siku hizi kwani vijana wana do?
Vijana wanalia shida. Unajua sasa baba ukimwambia anataka yeye anakupea.
Eh?
Ukitaka kwenda mahali anakupeleka. Sasa vijana
So oh, hata mbaba oh, so umemaanisha vijana wana do.
apeleka na wapi na kijana mwenye hana pesa? Hadi hawana pesa wanalia tu shida.
Na ukipata kijana akiwa na inches na mbaba ana inches.
Aje sasa, kwani anaweza kuwa ni mbaba na hana interest?
Si unapata mzae amechoka.
Si niko hapa kwa mbaba kwa sababu ya pesa, kijana ananipea ama?
Oh, sasa nimekupata.
Kwani uelewi?
Wewe mjanja.
Hii sasa ndo energy ambayo na expect siku ya payday. A wise man goes by the name Okonkwo once said, niko busy wezi nipata kwa selula, tumbo haina haya kila time inataka kukula, budosi sote maze tumia hiyo medula. E, piga mboka, piga mboka, piga mboka, ndio kuasili sites, mtoto mdogo, watch yourself. First thing first ni kupima the trash ambayo nilikuwa nimekusanya, the planyo stuff. I worked for this brick by brick. Oh, sasa ndo masaa zimekuja kukusanywa, sasa ndo tupigwe ma check check. Ni payday more umalizi. Mi ni hustler, hamjaijua. Funny thing ya ni kufanya stuff ambao kuna msako willing kufanya, na hiyo ndio inapata the easiest money, like pesa za haraka haraka tu polite yani, na hujanyonga msee kwa kona. Monday mriba za night shift nilihata. Mnaona design simple rules kama hizi zenye mna disobey zinaniingiza maganji, hata mwogopi kupigwa. But anyways, make it easier for us kuzikusanya, tulinde mazingira. Shout out to Kepro for the campaign polite.
Oh this, na nilijua oh this, I knew it, I sensed it. Hello, usiniite babe, oh this, usiniite babe. Si ulikuwa umeniambia ati Friday umeenda kuwatch World Cup na Eriko? Friday hakukuwa na World Cup. Hakukuwa na World Cup. Hapana Otis, hapana, yani mimi nimekuweka kwa roho, kumbe wewe umeniweka kwa mabavu. No, no, we cannot continue like this. Yani mimi hata nakula mananasi nikikuja kukuona, kumbe wewe ni Jonasi. Yaani wewe Otis unaenda kuhanyahanya na hata huwezi nunua nyanya. Usainiongelesha, we are over. Enda kule avocado. Na you should never call me, never call my phone. Usinipigie. Na nitaenda kudate rafiki yake Eriko, anadhani lana.
Sio kila saa ugali na fish, ugali. Normalize rice and fish na managu pia. So from scratch, wash your fish thoroughly mpaka uko ndani vizuri. Then dry it with a kitchen towel. Coat the fish so that the spices can soak in. Coat or rub the spices all over the fish, making sure they get into the cuts. Don't worry, kikojozi. List the spices on the caption. After massaging the fish, carefully place the fish into the hot oil until golden brown. Oh, Iza, they are fishes. Mambo ni vula with Abu in the kitchen. Hey, lakini kizungu nayo manze. They looked so tantalizing I couldn't help. Mind you, you were supposed to fry them kwa nyanya na so next tunakaranga samaki zetu mbili. Oh, si mbili, ni moja na nusu. Add in your chumvi, then Royco cube to enhance the flavor kikojozi. I did two Royco cube. Add in a quarter cup of water, tutengeneze pia ka stew soup. Oh, hii ni aibu sana. That's a very bad behavior. So nimeweka samaki kwa hiyo mchanganyiko. I went on with my coconut milk and let it simmer for like 4 minutes maximum. Add in your green pepper, ndio usikie hiyo ukali lively. After 30 seconds, we're now going to add in our coriander and capsicum. Hapo kwa samaki tumekafunga. Hapa ni kwa kienyo kienyo. We're doing managu, si ndio? Hata sitaki story mingi, cube moja tu na tulitumia kitunguu solo. Tena hapa nikaongeza tu maziwa sasa, si coconut, maziwa. Managu tumekafunga sasa ni on to our rice. Jali hizo ni michallenge nilikuwa nimepimiamo kwa hiyo glass. Chumvi, mafuta ni lazima. Then added cinnamon sticks and cloves. Mambo ni vula with Abu in the kitchen. After your water has bapachira, you can now go on and add in your washed rice. Mambo ni vula with Abu in the kitchen. Cooking with Habu. Cooking with Habu. Stylo, stylo. Mambo ni vula with Abu in the kitchen. Hello. Since it's presentation time, don't want the fish with the bad behavior. Onekane mbele ya wageni, okay? Chele imeachana achana kama mafi ya mbuzi ama nywele ya hoihoi. Mambo ni vula with Abu in the kitchen. That's the garlic sauce that I made. And let me tell you, you can never convince me otherwise. Iko mbili kuwa moto aje. Next ni fish na mukimo. Pishi we have no.
Nataka unisikilize vizuri Jerry, tunaelewana? Uko na machungwa nne, umepatia wenzako machungwa mbili, umebaki na machungwa ngapi?
Moja.
Listen, you have four oranges, isn't it? Yeah? Ukapeana mbili, umebaki na machungwa ngapi? Come on, umebaki na machungwa ngapi? Usiponijibu vile nataka nitakugonga kofi. Uko na machungwa ngapi?
Nne.
Isn't it?
Yes.
Ukapeana mbili. How many oranges are left?
Mbili.
Ni kwa sababu acha, toa mkono. Ni kwa sababu nimekuonyesha vidole. The next question. Unaambiwa Mr. Kamau leaves his work, his home place and gets ready in 1 hour and 45 minutes. Si ndio?
Yes.
He takes a bus ambayo inamchukua 1 hour. Anafika kwa kazi. Total time taken unaambiwa ni ngapi? Tulisema total time taken is equals to what?
Sikumbuki.
Nitafutie kiboko. Go and look for a cane. Enda mtafutie kiboko. Total time taken tulisema ni gani? What's the total time taken?
You take the time that he woke up, you plus the...
You plus. Unaniambia hapa rumors. You are telling me rumors, Jerry. Shut up. Hivyo nilikufunza namna hiyo?
Hapana.
Enda unitafutie kiboko. Simama.
Mama alisema usikuwa unanichapa.
I am going to call your mother. Mama Jerry.
Mimi imagine siingiliagi kitu mtu anataka kufanya. Hata ukitaka kukua mwenda wazimu kana ujigurukishe, I don't care. Anyway guys, najiuliza, unaona wale watu wenye wanavaa gym sets alafu mnakimbia kwa jua, is everything okay? Wacha nikuambie, maisha yenyewe inatutoaga vile iko, tunapitia a lot. Sasa wewe unataka kujitesa zaidi ukimbie kwa jua. Okay, kama unataka kujog, if you're working out and all of that, si ufanye very early in the morning ama very like saa 12 hivi jioni. Unataka kugoroka juu kishwa damu inashemuka kwa hiyo jua, unakimbia unakimbia, you think you're working hard but unajiumiza. Sometimes hebu tukae chini tujiulize, ni mbona najitesa? Mbona ninataka kujiumiza? Kwa nini ninajishukia? Si ukimbie saa ile kuna baridi. Ah, my God.
Here is to dress number one. I need very honest opinion because yo, I don't know how I feel about this dress. But yeah, so this is the first dress. And put in mind, I have 7 dresses. Don't kill me for this. I'm just a girl who decided to go shopping. Dress number two. I think dress number two is giving bridal vibes. Like, I love it. I don't know what you think. So comment below and tell me, dress number two, how do you like it? It's long enough, hugging my body the way it's supposed to do, so we can't complain. And the back is giving bare back, so we love it. Yeah, so what do you think? Number one or number two?
Oxygen. Kidogo. Wewe ndio uliniwekea letter ya I love you kwa kitabu yangu ya science.
Mimi siwezi andika mtu kama wewe leta.
Kwani nakaaje?
Unakaa vibaya.
Nakaa vibaya?
Eh.
Heri mimi nakaa vibaya lakini siangukangi exam. So ulipata 2 out of 30 kwa CRE. Kwani wewe ni shetani?
Oh, heri mimi niko na baba, wewe hunanga baba.
Baba yangu ako majuu.
Hayuko majuu, wewe huna baba. Si jana teacher alisema tu share food na wewe jo ukibeba lunch.
Nilibeba zikamwagika.
Hazikumwagika, zishapata ilikuwa inanuka.
Dishi yangu ilikuwa safi na zikamwagika kwa bag.
Si hata wewe ndio maana unapeangwa lift kwa gari juu cook ni anko yako.
Si anko yangu, ni rafiki ya baba yangu.
Si rafiki, si hata alikupea hizi viatu juu ulikuwa unavaanga sport kila siku ya white.
Hizi si za anko yangu.
Unaona kwanza mama yako alikuja kutufulia nguo leo na kusema.
Mama yangu hafuangi nguo.
Usikaniambia hivi hii sweta ni mpya.
Mbona inanuka kitu haijakauka vizuri?
Na mama wa chama wamekawia. Haya, karibuni.
Karibuni.
Guy, kumbe mlikuwa keep time.
Hawezi kuja kutupikia.
Guy, karibuni, kwani mnacha mwenzako? Na wewe hadi blanketi.
Blanketi na sahi ni asubuhi.
Eh? Kwani hii si Harry Birds? Msoge hivi.
Ale baz, ale baz kitu gani? Si sahi ni yale.
Wewe si Hare?
Chama kutoka lini chama ikaanza
Ikaanza saa 1 surely.
Si unajua niliwaambia niko na mambo yangu ya kwenda.
Saa ngapi?
Nafai kwenda kule in the vice saa 5, nafai kuwa huko.
Chama kwani ni preps? Chama ya 7:30.
Hapana, tunasema chama iendelee. Mmekuwa aje?
Tumekuwa vizuri.
Tuanzishie, tupatie kitu ya kukunywa.
Na kwani huku hakunuki hata kitu kiporo nini something? Hata hakuna smell. Hata ya kitu.
Kitu ya kukunywa. Si ni chama asubuhi, mnataka kukula asubuhi.
Hata chai.
Kwani hamkunywagi maji moto ya dimu? In the morning?
Kuna sai, wawa boy.
Wewe unatuita chama 6 in the morning na utupikia hata kiamsha kinywa.
Eh?
Kiamsha kinywa.
Si nilikuwa nataka kuwapea maji ya lemon water.
Lemon water nginya thaa cigana?
Ona huyu
Nani mekwambia we are trying to lose weight?
lemon ni ifanye nini, tufanye nini for example?
Si ya kukunywa asubuhi na tumaji tumoto.
Wewe umekunywa lemon?
Wewe umekunywa nini haswa?
Si ndio nataka tukunywe pamoja tukiwa chama.
Ni nini huu wewe unakuwa mslow? Ni nini kwani unakuwa mslow?
Niki gĩgũthumbũraga wĩte andũ gwaku saa 1 na hata huwezi hata wapikia chai.
Ji advice.
Sasa chai day imewapigia kelele hivi vyote.
Si hata ungetuambia tukukujia hata maziwa kwanza, si ungeniambia mimi?
Ah, mbona atuambie tumkuje na maji, tupatie chakula ya jana usiku basi kama chai hakuna.
Sasa umeamua hata ni kipolo.
Na si ndio?
We have to find a way.
Kwani hata basi hamkukula jana usiku?
We have to find a way.
Sasa hii chama itaendeleaje kama hata hatuna energy?
Sasa si hata tunafai kufanya chama haraka haraka.
Na umeketi, na unaketi nini?
Si tunafanya chama haraka haraka, kila mtu aende kwake akakunywe chai.
Haraka haraka. Haraka haraka chama ya kukaunti pesa ndio unatuambia haraka haraka ndio tuibe.
Saa 4 si saa 4 mtakuwa kwenu, mtakuwa mnakunywa breakfast huko.
Hata macho hazioni. Kanetume. Hii chama kiasi kiendelea kama hakuna chai.
Alright.
Sasa ni chai na tumabaka mwende.
Akatobie. Kama huko unataka ungesema mapema. Kaya.
Atumia kwenda ndubia. Yaani chai. Anyway, wacha basi nikienda mambo yako. Ha!
Nilikuwa na deni yako ya pesa ngapi?
700.
Toa hapa.
Asante.
Ekelea hiyo change hapa hivi.
Wapi? Hapo.
Leta tu hapa hivi.
Nilikufanyia nini Mungu?
Asante.
Kwa nini unanipenda hivi Mungu wangu?
Haya. Oya, shida yako ni gani?
Bana, njaa bana, njaa inanilemea hapa.
Shika hii 200.
Oh. Bana. Asante sana bana. Acha hata niende kafanya shopping ya watoto wangu wa kule leo bana.
Ah, basi.
Shukrani, shukrani mzee, shukrani.
Wazi. Itisha kenye unataka usiogope.
Sawa. Rice, beef and cappuccino.
Mimi nataka kuku mzima.
Tumefurahia sasa, hata tumeacha kulia, sasa tunasherekea. Ni sherehe kubwa sana, hata siwezi kusema mengi.
Sahii niko na pesa mpaka na feel si mimi. Am I me? Is it me? Am I me?
Maisha imekuwa ngumu, maisha haiwezekani tena.
Maisha hayako tena.
Jesus! Jesus. Jesus.
Tumeshangaa sana. Haki ya Mungu ni mambo gani?
Kwani niko nchi ingine?
Tomba, tomba, tomba. Watu wa tap into the future. Kubabake. Tomba.
Mbona unapiga makelele?
We ni nani kwa hii dimension mwanangu? Ola, we ni nani kwa hii dimension?
Mbona unapiga makelele?
Oya, tutapiga kelele nini? Tomba, mimi ndiyo Tomba. Tomba.
Tomba.
Hiyo ndio.
Nitakutia kidole ruke juu sana. Tomba, tomba, tap into the future.
Unafanya nini kwa hii dimension?
Wewe vipi wewe mwanangu wewe? Tomba.
The Kambas were long distance traders who traveled through Saharan Desert. Pardon, mwalimu. Okay, the Kambas were long distance traders who traveled through the Saharan Desert to look for water, but they did not find any water. Samahani, pardon, mwalimu. The Kambas were long distance traders who traveled through the Saharan Desert to look for water. Pardon, to look for water, but they did not find any water. So they blended maembe. Pardon. Hey, Neville, umesema pardon kwa sana. Hebu nione pointi umeandika mwisho. Oh, kwa hivyo unanipima akili hapa eh? Eh? Haujaandika kitu chochote kweli kweli. Unanipima kweli. Hebu njoo mbele kwa njia spesheli kweli kweli. Hebu songa mbele kwa njia moja safi na ya ubunifu. Songa mbele. Songa mbele tuweze kuzungumza kwa mpigo na mambo kadha wa kadha. Wala.